Watu leo wana simu zao smart, na ndio maana smart zetu wakati fulani hatuziheshimu, hatuzitunzi sana, kwa sababu yani hatujaanza kuzitumia. Leo nawaambia kwa lugha rahisi, smartphone inatakiwa ikupatie chochote unachokitaka hapa duniani kuliko chochote hata kingine unachokifanya. Iwe biashara, unatakiwa uhamishe kwenye smartphone yako. Kwa hiyo usifanye kitu cha bure na smartphone yako. Siwezi kusubscribe mimi kama siwezi kugain chochote. Siwezi kulike sasa hivi chochote kama siwezi kubenefit. Hii ndio inaitwa Web3. No free lunch in Web3. Kwa simu yako unayoitumia ile smartphone sasa hivi inatakiwa ianze kukuingizia nini? Fedha. Hakuna tu kusema labda umeweka tangazo pale, sijui nini, kuna nini inatoka, wewe unalipwa. Mbona wewe unataka kutangaza sasa hivi mambo yako tunalipa? Na wewe kwa nini unafanya kazi za bure?
PI Network ni sarafu ya kidijitali ambayo imekuja kuleta ukombozi kwa wananchi, ambako watu wanaipata bure tu kwa njia ya kumaini, kwa kupitia bando una maini. Na lengo la Pi ni kuhakikisha kwamba kila mtu aondokane na ule mfumo wa zamani wa kubeba fedha kutoka benki kwenda kufanya malipo na sehemu mbalimbali ambako ni hatari, watu wanaweza wakavamiwa na majambazi. Kwa hiyo Pi imekuja kurahisisha kwa sababu ni fedha ambayo inakuwa iko ndani ya simu. Kwa Pi ni fedha ambayo iko ndani ya simu, inarahisisha kwa habari ya matumizi. Ninapokuwa na simu yangu nafanya manunuzi yoyote yale ninayoyataka.
Cryptocurrency ni sarafu za kidijitali ambayo inatengenezwa katika mfumo wa kompyuta kwa kutumia kodi za kikompyuta. Na sarafu hizi zinatumika kama ambavyo tunatumia hizi fedha ambazo tumezoea. Tofauti ni kwamba hizi sarafu zinatengenezwa na katika mfumo wa kompyuta. Kwa hiyo ni namba namba tu zile, kama ambavyo tunasema M-Pesa ukimtumia hutumi zile hela moja kwa moja, ile unatumia namba, na zile namba mtumiaji anaelewa kwamba hii sasa sio namba ya kawaida, ni pesa. Lakini hizi fedha hazina mipaka, maana yake ni inatumika kidunia nzima. Kwa hiyo unaweza ukamtumia mtu mahala popote muda wowote, lakini hakuna mtu kati anaye control kwamba anaweza kukuzuia. Hizi zimetengenezwa katika mfumo wa teknolojia ya blockchain. Ili ufanye hii PI Network, lakini sio tu PI Network, sarafu zote za kidijitali inakulazimu uwe na smartphone.
Naweza nikanunua kitu chochote kwa njia ya Pi, ninanunua nguo, nanunua vitu vya dukani, mafuta, sabuni. Yaani kwa kifupi naweza kusema Pi ni fedha.
Kufanya biashara na mtu mwenye PI Network kama mimi, tutahamishiana tu miamala, atanipa QR code yake na mimi nitaskani. Baada ya hapo nitamtumia muamala wa kiasi ambacho tumekubaliana katika biashara.
Tunafanya muamala wa Pi, yani kwa kubadilishana barter trade. Ananipa biashara yake na mimi nampa Pi.